Habari gani? Leo ni siku ya Alhamisi, Julai 4, 2024. Ni siku ambayo Waingereza wanapiga kura kuchagua chama na wabunge na zaidi ni uchaguzi wa wabunge ambao kwa mujibu wa mfumo wa uchaguzi katika Uingereza chama chenye wabunge wengi ndicho ambacho kinakwenda kuunda serikali. Ni Rishi Sunak, waziri mkuu wa Uingereza huyu, ambaye katika hali ya kushangaza ilikuwa ni Mei 22, tuliamka tunaofuatilia tukakutana habari kwamba ameitisha uchaguzi wa mapema zaidi. Katika utaratibu wa demokrasia ya Uingereza, waziri mkuu katika mwaka unaoelekea uchaguzi, kwa maana alitakiwa isizidi Januari mwaka 2025 awe ameshaitisha uchaguzi, lakini kipindi kuanzia mwaka huu sasa na kuelekea Januari, wakati wote ana mamlaka ya kuitisha uchaguzi, lakini wengi walidhani kwamba ungeitishwa baada ya majira haya ya kiangazi kupita, kwa maana ya mwezi Agosti huko Septemba, Oktoba, hata ikafika hiyo Januari yenyewe. Lakini katika hiyo hali ya kushangaza siku ya tarehe 22 Rishi Sunak akawa ameitisha uchaguzi wa mapema. Lakini nini tafsiri yake? Akaleta vurugu, sio vurugu, hali ya taharuki katika chama chake pia. Ni kwa sababu pamoja na yeye kudhani kwamba hali ya uchumi ni nzuri kwa ripoti zilizotoka wakati huo wa mwezi Mei au kabla kidogo, ni wakati mwafaka wa kuitisha uchaguzi ili ashinde yeye na chama chake, lakini hali imekuwa tofauti. Amesababisha sasa katika siku hii ya leo ya tarehe 4 kwa tunaofuatilia kiuchambuzi na kwa kuangalia zile kura za maoni Rishi Sunak na chama chake cha Conservative wanakwenda kupata hali ya mshtuko mkubwa, kwa maana ya kwamba wanakwenda kupoteza. Yule kiongozi wa chama cha Labour anakwenda kushinda kwa maana ya kwamba Keir Starmer anashinda na chama chake kutokana na hali halisi iliyopo sasa katika Uingereza. Wapiga kura wa Uingereza wanakwenda kuchagua kitu kingine, na tukumbuke kwamba chama cha Conservative kimekuwa madarakani kwa takriban miaka 14. Mara ya mwisho Labour ikiwa madarakani ilikuwa wakati ule wa Tony Blair alipoingia madarakani mwaka 1997. Lakini sasa haijawahi kutokea pia katika historia ya Uingereza chama kimoja kushinda mara nne, mara tano mfululizo. Na kama wangeshinda leo sisi tunaassume, wanasema tunafikiri kwamba hawatashinda Conservative, wangekuwa wanaweka rekodi ya kushinda mara tano. Haijawahi kutokea na kwa namna hiyo hiyo basi tunadhani haitatokea. Hivyo basi Labour ndio wana nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi huu wa leo. Kwa maana hiyo kesho Ijumaa kutakuwa na mgeni mpya katika Downing Street number 10, ndio ikulu hiyo ya waziri mkuu wa Uingereza. Anaingia pale Keir Starmer, kiongozi mpya huyo wa chama cha Labour ambaye chama chake kinakwenda kubeba viti zaidi ya 326 kati ya viti 650 vya bunge. Bunge la Uingereza lina viti 650 na anayeshinda viti 326 na kuendelea, huyo anakuwa amepata absolute majority, kwamba wingi wa kura wa viti bungeni, na hivyo anaenda kuunda serikali. Uingereza haina viti maalum. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo inakwenda kutokea katika Uingereza, isipokuwa tu tofauti ya mwaka 97 wakati Tony Blair alipoingia madarakani akiwa kiongozi wa Labour, kulikuwa na fedha, uchumi ulikuwa mzuri, aliweza kutimiza zile ahadi nyingi alizozitoa. Tofauti hiyo na sasa Keir Starmer, waziri huyu kiongozi mpya anayekuja kuwa kiongozi kesho, leo kuamkia kesho, anakutana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo itapelekea sasa pengine ndani ya muda mfupi naye kukosa umaarufu. Atahitajika kufanya vitu vitatu ambavyo ni vigumu sana. Kuongeza kodi, haina umaarufu, amedhamiria kuongeza kodi kwa wenye nacho.
Ili aweze kupata mapato ya kuweza kutimiza zile ahadi. Maana ahadi ina maana gharama, ameahidi mambo mengi. Akishindwa kufanya hivyo, itabidi apunguze yale ambayo yanahusiana na maendeleo na ya jamii ili aweze kuokoa pesa. Na la tatu ni kukopa, mtego ambao mara nyingi mataifa yanaingia ili kuweza kugharamia ile mipango yao. Sasa yote hayo matatu ni magumu kwa namna moja au nyingine. La mwisho lina riba, lina mzigo kwa wapiga kura. Kwa hiyo hiyo ndio hali inayokwenda kutokea katika Uingereza. Kile chama cha Conservative kimepoteza umaarufu, imefika mahala mpaka wabunge wake kwenye majimbo wanajinadi wenyewe, hawapendi kujinadi na chama chao kilichokosa umaarufu, kwamba kila mtu anajaribu kupambana na hali yake. Tusubiri kuona, lakini huo ndio hiyo hali, ishara zinazoonyesha kitakachotokea kuamkia kesho. Shukran sana